Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchi wafadhili zaahidi kutoa dola bilioni 4.5 kwa ajili ya misaada nchini Syria. Watu 15 wafariki dunia nchini Kenya kutokana na mafuriko baada ya mvua kubwa kunyesha.
Tulipanda shamba tukapalilia, lakini imepelekwa yote, imebebwa yote na maji, so hatuna tena tegemeo.
Mahakama nchini India yamhukumu kiongozi wa kidini kwa kosa la kumbaka binti wa miaka 16 miaka 5 iliyopita.
Na katika michezo, mchezaji wa kiungo cha kati wa England Alex Chamberlain atakosa kombe la dunia kufuatia jeraha la mguu aliyopata wakati wa mechi ya Liverpool dhidi ya Roma.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Nchi wafadhili zinazohudhuria kongamano lililoandaliwa na Muungano wa Ulaya zimeahidi kutoa karibu dola bilioni 4.5 za msaada kusaidia katika juhudi nchini Syria. Hii ni nusu ya kiwango kinachohitajika mwaka huu, lakini Umoja wa Mataifa umesema kiwango hiki cha fedha kilichoahidiwa ni mwanzo mzuri. Watu milioni 13 nchini Syria wanahitaji msaada wa kibinadamu na mataifa ya nchi jirani yanakabiliana na idadi kubwa ya wakimbizi. Mwaka huu peke yake wa Syria 700,000 wamelazimika kukimbia makazi yao kutokana na mapigano makali katika viunga vya mji mkuu wa Damascus na kaskazini mwa nchi hiyo. Hii inatokana na mafanikio ya serikali ya Syria kuuteka tena mji wa Ghouta Mashariki, eneo linalodaiwa kutokea shambulio la kemikali. Nchi jirani ya Syria zina wasiwasi kuhusu mapigano kuenea katika maeneo mapya. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Wanajeshi wakivua mavazi yao ya kinga baada ya kuwa karibu na kemikali za hatari. Hii ndio nafikiriwa ikiwa hali itatokea. Wataalamu wanaonyesha jinsi wanaokabiliana na silaha za kemikali na kibiolojia. Kwa jeshi la Marekani na Jordan ni ujuzi muhimu sana kwao.
It is very important.
Ni jambo muhimu sana.
So we have very strong partnership with the Jordanian Armed Forces, and with all the current events and everything goes on in the world, it is always important to be able to have this capability and be able to work together.
Vikosi vyetu na vya Jordan tuko imara na matukio yote ya karibuni na pia kila kitu kinachotokea duniani. Ni muhimu sana kuwa na uwezo na kufanya kazi pamoja.
Zaidi ya watu 40 walifariki kutokana na shambulizi linalodaiwa kuwa na kemikali karibu na mji wa Damascus mapema mwezi huu. Wanaharakati wa upinzani wa Syria walitoa video hii kuonesha baada ya shambulizi hilo. Serikali ya Syria na Urusi ambazo ndizo zinadhibiti eneo hili wanakanusha kutumia silaha za kemikali. Jordan iliungana na nchi za Kiarabu kulaani mashambulizi ya kemikali.
Huu ni wakati nyeti sana Jordan, kwa sababu baada ya Ghouta nafikiri mgogoro unaweza kuzuka, kwa mfano eneo la kusini mwa Syria. Eneo hili ni karibu sana na Jordan. Jordan inajitahidi sana kuepukana na mambo kama haya katika eneo hili.
Jordan kama nchi nyingine jirani ya Syria zina wasiwasi mkubwa kuhusu athari kwa nchi zao na vikosi vyao viko katika hali ya tahadhari endapo mapigano yatavuka mpaka na kufikia katika eneo la kaskazini. Suluma Kasim, BBC.
Maelezo kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu hii maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametoa wito kwa Marekani kutokubali swala la kujitenga na utaifa kushika hatamu. Katika hotuba ya kipekee kwa mabunge mawili ya Congress, amesema ustawi wa dunia unatishiwa na kushamiri kwa utaifa. Amesema Marekani ndiyo ilianzisha ushirikiano wa nchi kwa nchi na sasa inabidi kuongeza jitihada hizo. Maelfu ya watu wanaoipinga serikali wanaandamana katika mji mkuu wa Yerevan nchini Armenia hadi kwenye medani ya katikati ya mji. Waandamanaji hao wameungwa mkono na wafuasi wa chama cha pili kwa ukubwa nchini humo kilichowasihi wanachama wake kushiriki japo awali hawakuandamana. Takriban wiki mbili za mvutano zimesababisha kujiuzulu siku ya Jumatatu kwa kiongozi aliyekaa madarakani kwa muda mrefu nchini humo Serzh Sargsyan. Kumekuwa na pata shika katika bunge la Sierra Leone baada ya wabunge wa upinzani kuvuruga sherehe za kuapishwa kwa wabunge wapya Kufuatia uchaguzi wa mwezi uliopita. Polisi wameingilia kati kuwatuliza wabunge waliokuwa wakipigana. Pamekuwa na vuta ni kuvute ya hali ya juu kufuatia uchaguzi wa spika, huku wengine wakidai kuwa kumekuwa na wizi wa kura. Takriban watu 15 wamekufa maji huku wengine 200,000 wakipoteza makazi yao baada ya uharibifu na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo mengi nchini Kenya. Mito inaendelea kupasua kingo zake na katika baadhi ya maeneo yametokea maporomoko ya ardhi ambayo yamesababisha maafa. Uchukuzi nao umetatizwa huku wasafiri katika maeneo yaliyoathirika wakikwama barabarani. Mwandishi wetu Masi Juma anaangazia jinsi hali ilivyo.
Uchungu wa kupoteza makazi ndiyo hali inayokabili maelfu ya watu katika maeneo mbalimbali nchini, huku wakijaribu kuokoa kilichobaki baada ya makao yao kuharibiwa na mafuriko.
Tulipanda shamba tukapalilia, lakini imepelekwa yote, imebebwa yote na maji. So hatuna tena tegemeo.
Hali si tofauti katika maeneo ya miji, ukiwemo mji mkuu Nairobi ambapo kumefurika.
And I've not been able to go to work
Sikuenda kazini kwa sababu singeweza kutoka nyumbani. Nje tu ya mlango kulijaa maji taka na singeweza kutoka na viatu.
that I can't go out with my shoes.
Zaidi ya watu 15 wameripotiwa kufa huku maelfu ya familia zikiathirika. Mito kadhaa imeripotiwa kuvunja kingo kufuatia mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha. Huu ni mto wa Stony Athi katika kaunti ya Machakos, na juzi tu ilivunja kingo zake na kusababisha mafuriko makubwa yaliyoathiri makazi yaliyo karibu. Wenyeji takriban 50 walilazimika kuhama. Shirika la Msalaba Mwekundu linasema zaidi ya watu 200,000 wamehama makwao katika kipindi cha wiki tatu zilizopita, huku kaunti 25 kati ya 47 zikiathirika. Maafa yameripotiwa katika kaunti 13. Katika baadhi ya maeneo vyoo vimebebwa na maji, huku maji taka yakichanganyika na mafuriko yanayosambaa katika maeneo ya makazi.
But there's also the line ministries, and these line ministries like the Interior Ministry, Devolution, we coordinate very closely.
Venant Ndigila ni mkuu wa huduma za dharura wa shirika hilo. Anasema kuna hatari ya magonjwa kuibuka.
Kuna hatari ya magonjwa kadha wa kadha kwa sababu yale maji yamesambaa. Tumeona kipindupindu, hiyo ni mojawapo. Tumeona dengue fever, alafu pia malaria.
Baadhi ya barabara zimeathiriwa vibaya na kulemaza uchukuzi, huku wasafiri wakilazimika kusubiri kwa muda mrefu na baadhi kukatiza safari. Mvua kubwa pia imesababisha ongezeko la maji katika mabawa yanayotumika kuzalisha umeme na kuna tishio la baadhi kupasua kingo na kusababisha mafuriko zaidi. Wakazi wa maeneo ya karibu na mito wameonywa na kutakiwa kuhamia maeneo salama. Idara ya utabiri wa hewa inasema mvua itaendelea kunyesha hadi mwezi Juni. Masi Juma, BBC.
Na wakati wengi nchini Kenya wakilalamikia kutokana na hasara waliopata baada ya mvua kubwa, shirika la kusambaza umeme nchini humo linasema hali huenda ikaimarika zaidi katika ugavi wa umeme kutokana na mvua hii inayoonyesha sasa, kama anavyotuarifu Ferdinand Omondi.
Hili ni bwawa la Masinga ambayo ni mojawapo ya mabwawa matano ambayo hutegemewa zaidi katika uzalishaji wa umeme unaotokana na maji. Na mara ya mwisho ya bwawa hili kujaa ilikuwa ni karibu miaka miwili iliyopita, lakini kumekuwa na mvua nyingi hapa nchini kiasi kwamba inatarajiwa kwamba ifikapo mwishoni mwa mwezi ujao bwawa hili litakuwa limejaa kabisa. Na hii ni habari njema kwa shirika inayozalisha umeme hapa nchini ambayo sasa inasema kwamba itaongeza kiwango cha uzalishaji wa umeme unaotokana na maji. Kwa muda wa mwaka mmoja uliopita hakuja kuwa na mvua ya kutosha hapa nchini, kiwango cha maji kilishuka, na basi Kenya imekuwa ikitegemea sana umeme unaotokana na mvuke na pamoja upepo. Kwa hivyo ikiwa Wakenya wengi zaidi sasa wanazidi kulalamika kwa sababu ya kiwango cha mvua hapa nchini ambayo imesababisha mito kufurika na pia mali ya watu kuharibika, mvua hii bado ni habari njema kwa sababu sasa wataweza kupokea umeme kwa njia iliyo thabiti zaidi. Ferdinand Omondi, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu.
Nchi wafadhili zinazohudhuria kongamano lililoandaliwa na Muungano wa Ulaya zimeahidi kutoa karibu dola bilioni 4.5 za msaada kusaidia juhudi za nchini Syria. Ni nusu ya kiwango kinachohitajika mwaka huu kwa watu milioni 13 nchini Syria wanaohitaji msaada wa kibinadamu. Takriban watu 15 wamekufa maji na wengine 200,000 kupoteza makao yao baada ya uharibifu wa mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha maeneo mengi ya Kenya na Afrika Mashariki. Mito inaendelea kupasua kingo na katika baadhi ya maeneo kumetokea maporomoko ya ardhi ambayo yamesababisha maafa. Mahakama nchini India imemhukumu kiongozi wa kidini kifungo cha maisha gerezani kwa kumbaka msichana wa miaka 16. Awali mwalimu huyo maarufu wa kidini ya Kihindu Asaram alikutwa na hatia ya kumshambulia msichana huyo katika kituo cha kiroho katika jimbo la Rajasthan miaka 5 iliyopita. Wasaidizi wake wawili wamehukumiwa miaka 20 gerezani. Usalama umeimarishwa kwa hofu wafuasi wake wangeweza kuzusha ghasia. Zawadi Machibya ameandaa taarifa ifuatayo.
Asaram Bapu ni guru, mwalimu wa dini ya Kihindu, umri wake miaka 77 na mwenye ndevu ndefu nyeupe. Ana mamilioni ya wafuasi na anaongoza mamia ya mahekalu ya Kihindu ndani na nje ya India. Akiwa na haiba kubwa ya kuvutia watu, mahubiri yake yamekuwa yakisisitiza kuishi maisha ya kuachana na tamaa za kimwili. Asaram alikutwa na hatia ya kumbaka muumini wake binti wa miaka 16 kwa madai ya kumtoa mapepo wachafu wakati alipokuwa mapumzikoni katika jumba la kidini mwaka 2013.
Baba amehukumiwa kifungo cha maisha gerezani na wasaidizi wake wawili wamehukumiwa miaka 20.
Hukumu yake ilitolewa katika jimbo la Rajasthan ambako mamia ya polisi walisambazwa tayari kukabiliana na vurugu zozote kutoka kwa wanafunzi wake. Sasa atatumikia kifungo cha maisha gerezani kwa ubakaji. Wakili pamoja na msemaji wake wanasema watakata rufaa dhidi ya hukumu hii.
Tulikumbana na mashtaka ya vyombo vya habari. Si inatisha hiyo? Baada ya hapo mashahidi wetu waliuawa na kisha tukalaumiwa sisi. Hiyo si inatisha? Tunaheshimu mahakama, lakini tutakwenda na kupinga hukumu hii Mahakama Kuu.
Asaram ni kiongozi wa dini ya Kihindu wa hivi karibuni kabisa kufungwa kwa makosa ya ubakaji na unyanyasaji wa kijinsia. Hukumu yake imekuja wakati ambako India imekuwa na ghadhabu kubwa juu ya matukio ya mfululizo wa ubakaji wa watoto katika wiki za karibuni. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi, ambaye amekuwa akikosolewa kwa kutochukua hatua haraka dhidi ya uhalifu huo, wiki iliyopita alisaini adhabu ya kifo kwa wabakaji wa watoto na kuapa kuwanyonga watu wenye tabia mbaya dhidi ya wasichana. India ina viongozi wengi wa dini ya Kihindu ambao wanaungwa mkono na waumini wengi waliojitolea, lakini baadhi yao wamekuwa wakikumbwa na kashfa katika miaka ya karibuni. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, ni mojawapo ya mizozo ya tangu zamani, vita kati ya wakulima na wafugaji wa kuhamahama nchini Nigeria. Mzozo ya ardhi imegeuka kuwa vita vya kikabila na kidini. Migogoro kati ya wakulima ambao wengi ni Wakristo na wafugaji ambao ni Waislamu inagonga vichwa vya habari nchini humo. Maelfu ya watu wameuawa. Mji wa Barkin Ladi katikati mwa Nigeria ulikuwa ni kitovu cha mzozo huo, lakini miaka miwili sasa hali imetulia. BBC imekwenda Barkin Ladi na kugundua kuwa sababu moja ya amani iliyopo sasa inapatikana futi 40 chini ya ardhi. Esther Kahumbi anasimulia zaidi.
Hii sio njia tu ya kujipatia riziki kwa watu hapa, bali kazi katika machimbo haya ya mabati huenda ikawa inashikilia umoja wa jamii hii. Miaka miwili imepita, Barkin Ladi ilikuwa katika vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Since that time, we are not no more living together with them.
Tangu wakati huo hatuishi nao, hatungetumia njia moja nao.
They will not pass where we are passing. We will not pass where they are passing.
Nini kingetokea endapo ungekutana na mwanamume wa Kifulani?
My people will kill them.
Watu wetu wangemshambulia na kumuua, na sisi pia tukipita eneo lao walikuwa wanatuua.
And if we pass to their own territory, they will kill our people.
Henry ni wa jamii ya wakulima ya Berom.
And she's a Muslim.
Kwa miaka watu wake walikuwa katika vita vikali na majirani wake wa Fulani ambao kitamaduni ni wafugaji.
So that tomorrow he won't kill him. A Christian is... Mostly, they used to enter our farm with their cows,
Kwa kawaida walikuwa wanaingia katika mashamba yetu na ng'ombe wao, wanakula mimea na kuharibu mashamba, kando na kuwaua watu waliokuwa wanalima shambani.
eating our crops, destroying our properties, killing our people in the farm.
Faruk Abubakar ni wa jamii ya Fulani na ana uzoefu wa kuchimba madini.
Wakati wowote unasikia mwanaume Muislamu wa Kifulani anazozana na mwanaume wa Birom, fahamu kwa huyo wa Birom ndiye ameanzisha vita. Wao ndio walianza yote haya, kushambulia na kuwaua watoto wetu wanaoenda malishoni.
Lakini miaka miwili imepita, vita hivyo vilikwisha. Karibu wakati machimbo haya ya mabati yalipatikana. Sasa Faruk na Henry wanafanya kazi pamoja katika machimbo haya. Hilo halingewezekana hapo awali. Kwa nini sasa? Mwaka 2015 serikali ya jimbo ilibuni kamati ya kutafuta amani. Viongozi waliketi pamoja kwa mara ya kwanza, na huo ulikuwa tu ndio mwanzo.
Uchimbaji madini unakuza umoja na uelewano kati ya kabila tofauti. Hapa utawapata watu wa makabila mbalimbali wakifanya kazi pamoja. Namna tunavyoshirikiana inatufurahisha sisi pia.
Hivi majuzi vita vilizuka katika maeneo mengine ya jimbo hili, lakini sio hapa Barkin Ladi. Wote wanatumai kuwa amani iliyopatikana hapa itadumu licha hatari ya mizozo inayoandama eneo hili. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, katika habari za michezo usiku huu, umahiri wa Mo Salah unatamba nje ya Liverpool, nje ya England, nyumbani kwao Misri na hadi dunia nzima. Je, ametosha unga kuwaondoa kina Messi na Ronaldo kama wachezaji bora duniani? Dayo Yusuf atakuwa hapa na habari hiyo pamoja na habari nyingine kadhaa za michezo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Dayo Yusuf.
Asante sana Salim. Naam, meneja wa Arsenal Arsene Wenger aliyeshikilia wadhifa huo kwa miaka 22 amesema kwamba haikuwa dhamira yake kuondoka hasa wakati huu. Ijumaa iliyopita klabu yake ilitangaza kwamba Mfaransa huyo wa miaka 68 ataondoka baada ya kumalizika msimu huu, licha ya kwamba amesalia na mwaka mmoja katika mkataba wake. Akizungumza wakati wa maandalizi ya mechi yake ya kesho ya nusu fainali ya ligi ya Uropa dhidi ya Atletico Madrid, Wenger amesema kwamba yeye huangazia kila kitu anachofanya siku na wakati mwafaka, na kwa sasa anaendelea na kazi yake kama kawaida. Amesema kwamba kwa uhakika ataendelea kufanya kazi baada ya kuondoka Arsenal, ila hakutaja atakuwa wapi au ni kazi gani. Arsenal wameshinda makombe matatu ya ligi kuu ya England na mengine 7 ya FA.
The timing was not really my decision. And
Muda wa kuondoka kweli haukuwa uamuzi wangu, na mengine mengi tayari nimezungumzia. Kwa sasa ningependa tu kuangazia mechi ya kesho. Ni kitu kimoja tu sasa kilicho na umuhimu mkubwa. Hapana, hainishangazi kuona watu wanataka kujua ni nini hatma ya klabu yao. Ni jambo la kawaida, lakini mimi wala sihusiki katika kumtetea meneja mpya.
no.
Naam, kiungo cha kati wa Liverpool na England Alex Oxlade-Chamberlain atakosa kombe la dunia baada ya kupata jeraha wakati wa mechi yao dhidi ya Roma. Na mchezaji huyo wa miaka 24 aliondolewa uwanjani katika dakika ya 15 baada ya kukumbana na Alexander Kolarov. Katika habari zaidi za Liverpool, Mo Salah naye alifanya mambo yake katika mechi hiyo alipoicharaza Roma 5 hapo jana katika duru ya kwanza ya nusu fainali ya kombe la klabu bingwa Ulaya. Salah alijifungia mabao mawili na kusaidia mengine mawili. Kwa sasa amefikia jumla ya mabao 43 katika mechi 77 msimu huu pekee. Na sasa mjadala umeibuka iwapo mchezaji huyo wa miaka 25 anaweza kumpiga dafrao Lionel Messi na Cristiano Ronaldo kama wachezaji bora zaidi duniani. Mechi nyingine usiku huu ya nusu fainali, mabingwa watetezi Real Madrid wanakutana na Bayern Munich. Katika mitaa ya Cairo, nani wa kusifiwa kama Salah, hasa baada ya kuisaidia Liverpool kupiga hatua kubwa kukaribia fainali ya klabu bingwa Ulaya? Sio ajabu kuona namna magazeti ya Misri yalivyomwangazia mchezaji wao wa kimataifa wake kwa waume. Na mechi za nusu fainali za CECAFA kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 zaendelea nchini Burundi, na leo matokeo yamewaacha wengi midomo wazi baada ya Somalia kufuzu fainali, huku Tanzania wakiwacharaza Kenya na kujitengea nafasi katika fainali hizo. Uganda watalazimika kufuta machozi kwa nafasi ya tatu iwapo watafanikiwa kuilaza Kenya katika mechi yao siku ya Jumamosi. Ismail Misigaro hapa anaeleza kutoka Bujumbura.
Timu ya vijana ya Tanzania Serengeti Boys Wamejipatia tikiti ya kuingia fainali baada ya kuishinda timu ya vijana kutoka Kenya kwa mabao 2-1. Serengeti Boys watapambana na vijana kutoka Somalia ambao wameifunga Uganda bao 1-0. Hii ni mara ya kwanza kabisa timu ya vijana ya Somalia kuingia fainali katika michuano hii ya CECAFA kwa vijana chini ya miaka 17.
Asante, ni Ismail Misigaro, lakini sasa nirudishe kwake Salim, kazi kwako.
Asante sana Dayo Yusuf. Na tukiendelea na taarifa nyingine, katika biashara ya utengenezaji magari sio rahisi kuvumbua au kutengeneza kitu kipya, kwani katika biashara ya kisasa ya uundaji magari vitu vingi sana hufanana. Yote yana sura na muundo fulani, lakini yanazingatia viwango vilivyowekwa, hasa ukifikiria juu yalivyo ndani. Lakini ikiwa wewe ni dereva unayependa kujieleza na kuonekana tofauti, basi kampuni moja nchini Uganda inajibu. Tazama zaidi.
Je, wewe umechoshwa na namna gari lako linavyoonekana ndani? Halivutii? Kwa bahati nzuri, ikiwa unaishi Uganda, sasa kuna njia ya kusisimua ya kuimarisha kupendeza macho. Kampuni moja ya Kampala sasa inatoa huduma ya kuimarisha gari lako ndani.
We give you an opportunity to make your car a welcoming home.
Kampuni hii itazifanya safari zako kwa gari kuwa za kuvutia kwa kutumia vitambaa vya asili vya Kiafrika.
We started out.
Tulianza tu kwa kutengenezea usukani kifuniko, tukagundua hilo halitoshi. Bidhaa yetu ingeliweza kutumiwa kwingine. Kwa hiyo tukafikiria wazo la kutengeneza seti nzima. Unaponunua gari kutoka Uchina, Japan, gari huja pasipo wewe kuwa na lolote la kuchangia. Sisi tunakupa nafasi ya kuchagua namna unavyotaka gari lako kuonekana ndani.
I love my cars. I wanted
Ninayapenda magari yangu. Nilitaka kuonekana tofauti. Sikutaka yote kuonekana kama langu. Kila mtu ananiuliza, je, hizi ulizipata wapi? Ni suluhisho zuri sana la Kiafrika.
Tunaanza kwa hatua ndogo Kampala, lakini soko letu ni kwa yeyote duniani anayemiliki gari.
Namna sasa tuangalie ujumbe wako kuhusiana na mafuriko nchini Kenya. Nashon Mgoche wa Mombasa, asante sana. Unasema unahimiza serikali nchini Kenya kutafuta mbinu mwafaka ya kukabiliana na changamoto ya mafuriko. Hamisi Mgati anashauri serikali izingatie mema na kwa haraka kurekebisha miundombinu ya barabara ili wapate usafiri wa haraka. Justa Malila anasema mvua tunaipenda, lakini ikizidi sana inakuwa ni shida. Ujumbe wako huo, asante sana ambao umetuandikia kwenye Facebook. Nashukuru sana. Habari zetu zipo pia kwenye tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu.